Sisi leo tukoje? Umemchukua mnyama mwenyewe kwa kiherehere chako, tena ukachukua pengine jike akuzalie na watoto pale, halafu muangalie. Mtu kamchukua nyau, nyau wa watu huko. We mwenyewe bakhili, watoto wako huwezi kuwalisha vizuri, utamlisha nyau? Watoto wako wanachezea michunga na matembere, haya huyo nyau wa nini? Sasa kuna vipaka utavikuta kwenye baadhi ya nyumba, wallahi vimekauka, paka mbavu zinahesabika na ukurutu. Hana bajeti huyo, haangaliwi, akipewa anapewa fupa. Sasa paka anaweza kula fupa? Tena fupa limefyonzwa tayari, limelambwa jeupe, ndio wenyewe watupiwa pale. Sasa kwa nini unafuga wanyama hao huwezi kuwahudumia? La, na mifano mingine kadha wa kadha ya namna watu wanavyowatesa wanyama, baadhi ya wafugaji wanavyowasulubu wale punda. Punda ana mzigo mzito ambaye yeye mwenyewe hawezi kuubeba, lakini punda anavuta mzigo wake na yeye mwenyewe kapanda, na anachezea rungu za kisawasawa. Na mzigo ukifika, si kwamba huyo punda atapata mapumba au atamtafutia mashudu angalau kidogo aneemeke. Hakuna. Roho ngumu kwa wanyama, sio utaratibu wetu.